Tuna mambo makuu manne ambayo tunatembea nayo kwa sasa. Swala la kwanza ambalo lipo ni jambo la maandamano ambalo limekuwa tunafanya maandalizi makubwa kuwajulisha wananchi, lakini pia kuhamasisha wananchi kuhakikisha tunaandamana hii wiki ya maandamano ambayo inaanza tarehe 22. Kwa kanda yetu ya hii kanda hii ya magharibi, nadhani maandamano tarehe tutawajulisha, lakini kati ya tarehe 22 mpaka tarehe 30 maana yake tayari ratiba itakuwa imetoka na tutakuja kwenye umma na kuwajulisha kwamba kwa mkoa wa Katavi tarehe husika ni lini, lakini tunategemea hapo katikati, kati ya tarehe 24 mpaka tarehe 26. Kwa nini Watanzania tuandamane? Kwa nini watu wa mkoa wa Katavi tuandamane? Na hizi ni ajenda za kitaifa ambazo mwenyekiti kamati kuu iliyopita ambayo walikaa Mtwara, kulikuwa kuna sababu za msingi kabisa ambazo sisi wenye viti wa mikoa pamoja na viongozi wa kichama katika ngazi zote tulielekezwa tunapokwenda kwenye umma tuwaeleze kwa nini tunataka kuandamana, kwa nini tunataka kuishinikiza serikali irekebishe mambo mbalimbali ambayo ni matatizo makubwa kwa Watanzania. Kwa hiyo ziko sababu za msingi, nyinyi mnafahamu. Sasa hivi kumekuwa na maisha magumu sana, maisha magumu sana, vitu vimepanda bei. Lakini kwa ujumla wake tu nikiongelea kwa kesi ya mkoa wa Katavi, migogoro ambayo iko katika kata ya Sitalike kuhusiana na ardhi, Kibaoni, Kasekese, Ilunde, Itenka, Bwawani, kuna wananchi wako hapo hawajapewa fidia yao mpaka leo. Lakini wachimbaji wadogo wadogo wote katika mkoa wa Katavi, Dilifu na maeneo mengine, Kilimahewa kule Kawalioa, nilishawahi kwenda pale nikawaambia kwa sababu kitendo cha kucheleweshewa kupewa namba zao, watu wapimaji wamekuja, watu wanashindwa kujenga nyumba, wanadanganywa danganywa kila siku kupewa namba za viwanja vyao. Serikali hii kwa 100% imeshindwa kutatua matatizo. Kwa hiyo katika maeneo yote ambayo tulipita, katika maeneo yote ambayo kuna migogoro ya ardhi, nilikwenda Kasekese, nimesema hapa, Kibaoni, Kakese, kijiji cha Kawanzige na maeneo mengine yote yenye migogoro ya ardhi na mashamba wananchi kuporwa. Nasema hivi, sasa tuko tayari kuwapeleka hawa wahusika waliopora mashamba na maeneo kwa kuanzia katika kata hizi ambazo nimezitaja, kwa sababu wananchi tuliongea nao na wako tayari. Ofisi ya mkoa hapa kupitia chini ya katibu hapa ataratibu utaratibu, tuone namna ya kuweza kukusanya wananchi hawa na tuende tukafungue kesi mahakamani, na gharama za kulipia wakili, ofisi ya Chadema kanda ya Magharibi italipia kesi zote zinazohusiana na uporwaji wa mashamba kuanzia jimbo la Mpanda mjini na majimbo yote katika mkoa wa Katavi. Kesi hizo tutazisimamia, tutafungua kesi kwa gharama ya chama. Kwa hiyo kuanzia sasa niombe Watanzania wenye migogoro katika maeneo yao watuone, na tuko tayari kuwasaidia, tuwapandishe mahakamani hawa waporaji wa ardhi katika mkoa wetu. Shinikiza serikali kuyatatua, na ikishindikana tunaishinikiza jamii kuingia barabarani. Sasa Freeman Mbowe alisema hivi, kwa sasa serikali ya CCM wanaweza kuona kwamba tunafanya maandamano soft malaini laini tu, lakini kuna muda utafika hakutakuwa na mazungumzo kama aliyokuwa ameanza kwa maana ya maridhiano. Hiyo biashara itakuwa haipo. Tukiambiwa watu wanaingia barabarani kwa sababu watu wana maumivu, eneo pekee ambalo walikuwa wanatakiwa wasemewe na maeneo yao yarudi kwa wananchi, na hawa wamiliki wachache wanaopora mashamba na maeneo ya wananchi wanatakiwa wayarejeshe kwa wananchi. Ukienda Kawanzige kule kuna kikosi cha watu wananyang'anya mashamba, kuna kesi mbalimbali ziko kwenye mkoa huu. Usalama wa taifa anajua. Na nimuombe RPC nitakwenda kumuona ofisini kwa kumpa majina ya hawa watu.
Haiwezekani Watanzania wachache wanaporwa mashamba yao na serikali iko kimya. Kesi ya mashamba katika kijiji cha Kawanzige, ukienda Kakese kule mbugani kuna heka zaidi ya 1000. Kuna mwekezaji mmoja wameweka ujanja ujanja hapa, wanasema ni waliwadanganya danganya wananchi hapa. Hii kesi inajulikana, wanasema ni mashamba ya benki. Tunahitaji kujua mmiliki halali wa hayo mashamba, hizo heka zaidi ya 1000, warudishe kwa wananchi, ili watu wa kata ya Kakese, maeneo ya Kawanzige na maeneo mengine wapate haki yao, walime katika mashamba na sio kuendelea kupigwa na kunyanyasa. Niombe wachimbaji wadogo, ninatambua kilio cha watu wa Dilifu katika kata ya Magamba. Ninarudi pale pale, migogoro ya ardhi inasababishwa na serikali hii. Nikiwa bungeni nilipigia kelele masuala ya leseni hizi za wachimbaji wadogo wadogo. Yaani mchimbaji mdogo mdogo anagundua eneo katika vikundi vyao, wanagundua ili eneo kuna madini, wanaanza kufanya prosesi za kutafuta uhalali wa kupata leseni kwenye lile eneo. Wakishagundua kama kuna madini hapa, anakuja mwekezaji mmoja anapora lile eneo, wanatengeneza madokumenti na hao watu ambao waliruhusiwa na serikali kwamba wachimbe katika maeneo madogo madogo na serikali itahalalisha maeneo yao, imekuwa ifanye hivyo. Wanakuja watu wenye pesa wanapora maeneo yao katika maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wa Katavi. Kwa hiyo mamlaka husika, kamishna wa ardhi, kamishna wa madini, wote hao wanahusika kuchangia kwa 100% migogoro hii. Kwa hiyo serikali na mamlaka husika katika kata ya Magamba, eneo la Dilifu, niitake serikali kwenda kuhakikisha wale vijana ule mgogoro unatatuliwa na sio kuwapiga danadana kila siku. Na ikishindikana hii, nitakwenda kuhamasisha maandamano ya vijana na katika maeneo yote kwenye mkoa huu wa Katavi kuhakikisha wanaingia barabarani na tunakwenda kuweka jamu pale kwenye ofisi ya ardhi. Wanasema tume huru ya uchaguzi. Hakuna tume huru ya uchaguzi. Hiyo tume huru ya uchaguzi haipo, na pia hii ni moja ya sababu ambayo inatushinikiza sisi tuende barabarani. Ukisoma sheria ya uchaguzi hii ambayo amesaini juzi Rais Samia, hakuna kipengele ambacho kimebadilika. Yale mambo ambayo tuliyapigia kelele 2020 yako vile vile. Sasa hivi rais anateua kuanzia mwenyekiti wa tume na wajumbe wake wote, anateua rais. Lakini pia hiyo sheria, rais ana uwezo wa kuwafuta akiona hawatendi vile anavyotaka yeye. Umenielewa? Kwa hiyo akikiuka, kama ilivyokuwa Magufuli kila kipindi anakuambia hatuwezi kukupa gari, alafu leo ukaenda kumtangaza mpinzani. Kwa hiyo hii sheria haina manufaa yoyote. Ni tume huru tu jina, lakini ukisoma content ya miundombinu yake yote hakuna tume huru, kwa sababu rais hawezi kuteua watu ambao wako against yeye. Wajumbe wake wote wanajua kabisa kwamba hapa nikienda kinyume na hili napigwa chini. Lakini wakurugenzi tulikuwa tunaandamana pia kuhusiana na mambo ya wakurugenzi. Mkurugenzi bado wamerudi pale pale kuendelea kusimamia chaguzi. Sasa kuna tume huru hapa? Kwa hiyo ni vitu vya danganya toto tu. Kwa hiyo tunawataka Watanzania kutuunga mkono Chadema ili kuhakikisha haya tunaondoa haya mambo ambayo tumekuwa tunachezewa kwa muda mrefu, ili tupate tunahitaji katiba mpya, sio tume hizi za kubumba bumba.
Kwa majina mimi naitwa Thomas Stefano Masanja, ni katibu wilaya Tanganyika. Unajua kila taasisi na utaratibu wake. Sasa hivi tumepata maelekezo kutoka mkoa na sisi tunayashusha kwenye wilaya zetu mpaka kwenye majimbo mpaka kwenye kata na vitongoji pamoja na matawi. Kwa hiyo haya masuala ya maandamano sio ya mwenyekiti peke yake, hatuwezi kumwachia mzigo mwenyekiti. Lazima tudili naye, tushughulike naye bega kwa bega. Hiyo tarehe 22 inapoanza, na sisi lazima makatibu tuhakikishe kwamba tumeshatoa hamasa ya kutosha kwenye wilaya zetu pamoja na majimbo, ambao tutashusha kwenye kata. Kwa kata kuna makatibu watashusha kwenye chama, kwenye matawi kuna makatibu watashusha kwenye chama, pamoja na misingi yetu, kwa sababu kwenye misingi ndo kwenye watu.
Kwa majina anaitwa Nsajigwa John Mwandenga, ni mkazi wa Mpanda, ni mkazi wa Katavi. Mimi ni mwanachama wa Chama Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimesimama hapa kwa kuwakilisha wanachama wote wa Chama cha Maendeleo na Demokrasia Chadema mkoa wa Katavi, kuanzia misingi, kata Na majimbo na wilaya na mkoa kwa ujumla, kwamba tumeipokea kauli ya viongozi wetu wa juu taifa kwamba maandamano tarehe 22 yatafanyika bila kurudi nyuma mpaka kieleweke. Tume huru tuipate, tume huru ya ukweli, sio hii ya kubumbabumba. Watanzania sio wajinga tena, hatuwezi kuendeshwa kwa kubumbabumba eti kwa sababu wao wanataka matakwa yao yatimizwe. Hatutakuwa tayari. Hii ngoma hairudi nyuma na tutasonga mbele.